Barabara kabisa. Kumbuka leo kulikuwa na mchezo wa nusu fainali ya Mapinduzi Cup ambapo imewakutanisha mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC, ambapo Yanga anaondolewa kwenye michuano hiyo kwenye hatua ya nusu fainali kwa mikwaju ya penalty. Lakini hebu tuangalie tathmini zilikuwaje, lineup zilikuwaje kwa pande zote mbili. Ni kwamba kwa upande wa Yanga alikuwepo Msheri, lakini Dickson Job, Yasin, Bakari Nondo Mwamnyeto, Bangala, lakini pia Mauya, Faisal Salum Toto, Jesus Moloko, Farid Musa, Ntibazonkiza Saido, lakini pia Makambo ndo alikuwa ni ile first 11 ambayo iliingia pale uwanjani kumenyana dhidi ya Azam FC. Kwa upande wa substitution alikuwepo Johora, lakini pia alikuwa Bryson, lakini pia Paulo G, mambo kama hayo, lakini pia alikuwepo Msenda, Ali Said Balama Mapinduzi, Abundo, lakini pia alikuwepo Ngushi na Mayele. Hicho ndo kikosi cha wanajangwani hao ambao walishuka leo kumenyana dhidi ya Azam FC. Lakini vipi kwa lineup ya Azam FC? Ni kwamba Azam wao waliongozwa na Matias Kingoya, Lusajo Mwaikenda, Pasco Msindo, Daniel Amoah, Agrey Morris, Kenneth Muguna, Tepsi Evans, Frank Domayo, Idris Mbombo, Ibrahim Ajib, Ismail Aziz. Kwa upande wa substitution alikuwepo Will Ball, lakini pia alikuwepo Hamahama, Manyama Sebo, Mudathir Yahya Bas, Fini na Katema Yahya na Kola. Hicho ndo kikosi cha Azam FC ambacho kimeweza kushuka uwanjani leo na kuweza kuondoa mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans. Sasa mpira hadi dakika 90 ulikuwa ni 0-0 na mwamuzi akapeleka matuta ama mikwaju ya penalty. Kwa upande wa Yanga, Moloko aliweza kuanza akaweza kupata, Lusajo kwa upande wa Azam akapata, Mauya akapiga akapata, Kola akapiga akapata, Dickson Job akapiga akapata, Muguna akapiga akapata, Mayele akapiga akapata. Kwa upande wa Azam naye Zaid akapiga akapata, Ntibazonkiza kwa upande wa Yanga akapata, Morris akaweza kupata kwa upande wa Azam. Yannick Bangala akaweza kupiga pia kwa upande wa Yanga akapata, Amo naye akapiga kwa upande wa Azam akapata, Ambundo akapiga akapata kwa upande wa Yanga, Tepsi akapiga akapata kwa upande wa Azam, Farid Musa akapiga akapata kwa upande wa Yanga, Katema akapiga akapata kwa upande wa Azam, Mustafa akapiga akakosa, na Mudathir Yahya Bas akaweza kupiga ile ya mwisho akaweza kufanikiwa kufunga. Kwa hiyo Yanga akaondolewa kwa jumla ya mikwaju ya penalty 1 2 3 4 5 4 5 6 7 8 9 kwa 8. Vitu kama hivyo ndo mambo yakawa hivyo bwana. Ni 8 ndiyo, 9 kwa 8, 9 kwa 8, kitu kama hicho kama nitakuwa sijakosea. Kwa hiyo mchezo unakamilika ndo hivyo. Azam anatinga hatua ya fainali, anamsubiri nani atakayeingia hatua ya fainali kati ya Simba Sport Club dhidi ya Namungo leo. Kumbuka nao wanacheza. Kwa hiyo Azam yeye anaingia hatua hiyo ya fainali kwa kumwondoa bingwa mtetezi Dar es Salaam Young Africans. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi, asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube. Tukutane tena kwa saa mwingine. Asante.